Awali ya yote, pamoja nanyi namshukuru Mungu kwa zawadi ya mashemasi 12. Aidha, namshukuru Baba Askofu Henry Mchamungu aliyowapa daraja la ushemasi. Nawashukuru wazazi waliowazaa, kuwarithisha imani, kuwalea na kuwaruhusu wafuate wito ambao Mungu amewazawadia. Pia nawapongeza wao wenyewe kwa hiyo hatua waliofikia. Sasa nitaomba niwaite mmoja mmoja kusudi wakabidhiwe shahada inayoshuhudia kwamba kweli wamepewa ushemasi halali ndani ya kanisa moja takatifu Katoliki la Mitume. Shemasi Hinki Branji Perez de la Rosa. Hongera. Shemasi George Ngisaise Julius. Hongera. Shemasi Noel Arbogas Levaria. Hongera. Shemasi Emmanuel Shabani Ibrahim. Hongera. Shemasi Godfrey Pasmalia. Shemasi Inyasi Mansueti Maresi. Hongera. Shemasi Justin Exuperi Isidor Kwembe. Hongera. Shemasi Joseph Joseph Fuko. Hongera. Shemasi Modestus Msunga. Hongera. Shemasi Andrew Mpangala. Hongera. Shemasi Alex Benward Mlaponi. Hongera. Shemasi Petro Augustino Tarmo. Hongera. Katika hawa mashemasi wako wanne ambao wako hapa jijini wanaendelea na uchungaji na wanane wanaendelea na masomo seminarini. Wale wanaoendelea na masomo wiki ijayo nadhani wanapaswa kurudi seminari, lakini wanaobaki hapa nyumbani tunawapangia majukumu. Shemasi George Julius Ngisaise, anakwenda Mikwambe. Shemasi Hinki Perez anakwenda Kilimahewa. Shemasi Joseph Fuko anakwenda Kibangu. Na Shemasi Emmanuel Ibrahim Shabani atakuta ndani huko, anaenda hapo. Asante. Pamoja nao kuna mafrateri ambao wanaendelea na mwaka wa kichungaji, tunawabadilishia vituo. Frater Roman Urio, huyu anakwenda Mwongozo. Wako Tanganyika. Tume mwema. Frater Evans Kambuga, huyu anaenda Vigozi. Frater Daniel Ndile, huyu anaenda parokia ya Visiga. Frater Peter Mosha, huyu anaenda Utete. Hongera. Sambamba na huku kugawa majukumu, naomba niwakumbushe kwamba Jumamosi ijayo ni siku ya hija kijimbo. Kwa kawaida tarehe 13 Januari huwa tunaadhimisha misa kuwakumbuka mashahidi wetu wa Pugu. Sasa hilo litafanyika Jumamosi tarehe 10. Sambamba na hilo la mashahidi wa Pugu, tutaadhimisha siku ya kuhitimisha jubilei kuu. Kwa hiyo wanajimbo wote mnakaribishwa kuhitimisha safari yetu ya jubilei ya 2025. Ninawasihi mapadre wafike kwa wingi na wafike mapema ili watu wapate huduma ya kitubio. Na wahimiza wawe wamefika kuanzia saa 1 kamili. Hiyo huduma ya kitubio ni muhimu kwa sababu siku hiyo sambamba na kupokea Ekaristi Takatifu, kusali kwa nia za Baba Mtakatifu, pia waamini watakaoshiriki hija wataombewa rehema kamili. Na watangulizia maandalizi mema, ushiriki mwema na wingi wa neema na baraka. Katika siku hii muhimu sana, napenda pia kutangaza uzinduzi wa parokia mpya. Tunazindua parokia ya Nyantira.
Toshaga mayo. Toshaga gete. Haya, parokia hii itahudumiwa na mapadi wa shirika la Resurrection, shirika la Ufufuko. Na muomba mkuu wa shirika afike hapa achukue hati ya kuundwa parokia. Padre Don Hall. Karibu. Hongera. Sasa mtafanya kopi, nakala ibaki parokiani, nyingine mkae nayo shirikani. Bado sijatangaza paroko kwa sababu hamjanipa definitive indication. Mfanye hivyo haraka. Asante. Asante. Parokia ya pili, hiyo parokia ya Nyantira inakuwa parokia 162. Parokia ya 163 inakuwa ni parokia ya Yongwe. Hii inakatwa kutoka parokia ya Chanika. Ninaomba parokia hii itahudumiwa na mapadi wa Salesiani. Namuomba provincial wa Salesiani au mwakilishi wake afike. Hongera. Sasa niandikie haraka jina la paroko mpendekeze, kusudi nimwandikie barua ya pesa. Asante. Tumebakiwa na parokia teule 25. Na hizo nazo tutaona jinsi ya kujipanga nazo awamu kwa awamu. Nawatakieni maadhimisho mema na kila laheri na baraka.